Jambo letu la Manyara Daftari Day halijaahirishwa. Tutategemea kufanya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 kama tulivyozungumza mara ya kwanza. Lakini pia kwa kuongezea tu, ningependa tukumbushane wananchi wote wa mkoa wa Manyara lakini na Watanzania wote, kama ilivyokuwa kawaida tunavyofahamu, mwaka huu taifa letu lina jukumu kubwa sana la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kama ambavyo katiba imetutaka tufanye. Kwa hiyo kwenye kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambapo wananchi wenye sifa watapata fursa ya kuchagua na kuchaguliwa, sisi kama mkoa tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye sifa wanajiandikisha. Moja, kwenye daftari la maboresho. Daftari la maboresho ni ile daftari ambalo wengi tumeshajisajili kule tuliopigia kura mwaka 2015 na 20. Kuna ambao kwa sababu mbalimbali hawakupata fursa za kujiandikisha. Sasa hivi watajiandikisha. Lakini kuna ambao walijiandikisha kwa sababu zingine, labda wamehama maeneo na vitu kadha wa kadha, watapata fursa ya kuboresha taarifa zao kwenye daftari ili waweze kupata sifa sasa kuweza kuchagua na kuweza kuchaguliwa. Kwa hiyo kama mkoa pia tunalihamasisha. Na hamasa yetu kwenye mkoa tumeona tuidumbukize hiyo hamasa pia iendane na masuala ya kuimarisha afya zetu kwa ujumla. Ndio maana tunafanya jogging maalum kwa ajili ya kuhamasisha siku hiyo, lakini lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi wote waweze kujiandikisha kwenye daftari la maboresho ya kupiga kura. Lakini pia wajiandae kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, ambapo pia tutapata wajumbe wa kamati mbalimbali za vijiji ambao kimsingi ni watu muhimu sana katika taifa letu. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasishana kwa namna hiyo. Jambo letu limeiva. Limeiva mkoa wa Manyara. Sisi tarehe 1 mwezi wa 9 tunakutana uwanja wa Kwaraha. Tutatembea taasisi zote za kwenye mkoa huu, lakini mashirika yote ya kwenye mkoa huu ya serikali na sio kwa ya kiserikali. Na mwamko ni mkubwa sana. Wananchi wengi nafikiri mmepita huko mtaani mnaona zogo lilivyojaa. Wananchi wengi wamejitokeza kuweza kushiriki. Kwa tutatembea umbali ambao hautozidi kilomita 8, kwa sababu kwenda tutatembea kama kilomita 4 na kurudi na kuzunguka, yani mzunguko huo ni kama kilomita 4. Kwa tutakwenda pamoja na kurudi. Ni mazoezi mazuri sana ambayo wananchi watapata fursa ya kufanya mazoezi. Watakaoweza kukimbia watakimbia, watakaotembea watatembea. Uhakika wa usalama upo, lakini uhakika wa afya za watembeaji na wakimbiaji upo. Baada ya kuzunguka kutoka saa 12 tutarudi kwenye uwanja wa Kwaraha, ambapo sasa tutapata burudani. Tutapata ujumbe wa serikali, lakini tutapata burudani mbalimbali za mziki na nyinginezo. Lakini pia itakuwa fursa hata kwa wafanyabiashara, watafanya biashara, kwa sababu tunataka iwe siku ya familia ya watu wa Manyara kukaa, kuzungumza, kufahamiana na kuburudika pia. Lakini pia tutapata viburudisho vya kula kula na kunywa kunywa, supu supu na vinyamanyama tutakula pale siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote wa mkoa wa Manyara na wote ambao wameonyesha nia na lengo la kuja kushiriki, tunawakaribisha sana. Lakini pia tunawashukuru sana wadau ambao wametusaidia kufanikisha shughuli hii kubwa. Kama ambavyo wanaona sasa hizi mimi nimeshatinga hapa t-shirt yangu, na nyinyi pia mtavaa t-shirt zenu, wananchi watavaa t-shirt zao. Tutatoka tukiwa tumependeza sana. Lakini lengo kubwa ni kutekeleza maelekezo ya serikali. Tunafahamu kabisa katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa kuelekea uchaguzi mkuu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi ambao ndani yake umejaa demokrasia, uchaguzi wenye utulivu, uchaguzi wenye amani, uchaguzi wenye upendo, kwa lengo la kupata viongozi ambao wanakwenda kuwaongoza wananchi wote na kufika kwenye maendeleo endelevu ya taifa letu la Tanzania. Kwa na sisi hatuna budi ya kuweka watu wote pamoja. Tushafanya vikao na viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali. Jana tulikuwa nao wenzetu wengi hapa kwenye kikao, kila mmoja ana wajibu wa kushiriki kwenye hili. Kwa hiyo huu ni uchaguzi wa Tanzania wote na kujiandikisha kwenye daftari ni haki ya Watanzania wote. Tarehe 1 tutafanya matembezi Babati. Tarehe 1 itafanyika matembezi wilaya Hanang. Tarehe 1 itafanyika matembezi wilaya ya Mbulu. Tarehe 1 itafanyika matembezi wilaya ya Kiteto na tarehe 1 itafanyika matembezi wilaya ya Simanjiro. Kwa hiyo mkoa mzima utakwenda na kauli moja ya kwamba tunakwenda kujiandikisha, na ujumbe wetu wa matembezi hayo ni imarisha afya yako, jiandikishe na chagua viongozi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa jamii endelevu. Karibuni sana, na wakaribisha wote na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwa safari hii tuna connect michezo pamoja na shughuli mbalimbali za kiserikali.
Tunaamini kwamba kwenye michezo tutapata vitu vingi, kwa sababu hapa hatuendi tu kwenye kuhamasisha kwenda kujiandikisha, lakini pia tunakwenda kuhamasisha afya. Tunahamasisha afya. Tunaamini kwamba watu wengi wanapenda michezo, wengi watakuja, watajumuika pamoja na ujumbe utakwenda na utafika mbali. Michezo ni kiungo muhimu sana cha upashanaji wa habari mbalimbali. Na nyinyi wenyewe mmekuwa mkiona kwa kupitia majukwaa mbalimbali ya michezo, taarifa mbalimbali, ajenda mbalimbali zimekuwa zikisukumwa kwa kupitia humo na zinakwenda, kwa sababu pia zinakwenda kutana na watu sahihi. Kwenye michezo hakuna umri. Kwenye michezo kuna wazee, kuna vijana, kuna umri wa kati. Kwenye michezo kuna watu wa aina zote. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitisha swala hili la kuhamasishana kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kwa kupitia kwenye michezo, tutakamata rika zote ambazo zinatakiwa kupata ujumbe. Inawezekana wasije watu wote pale, lakini watakao kuja kwanza watakuwa ni watu sahihi, lakini watatoka pale wakiwa wamebeba ujumbe wa kutosha, watakwenda kupeleka maeneo makubwa. Kwa kusema hili ni kwamba sisi kama mkoa tutaendelea kutumia majukwaa ya michezo katika kusukuma ajenda mbalimbali za mkoa ambazo zinatija kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, lakini pia zinatija kwa taifa letu kwa ujumla.